Martin Maranja Masese, mmoja kati ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yeye pia ameweza kunukuu kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekizungumza CCM kwa upande wa namna ambavyo watakuwa wameenda kwenye kampeni, lakini pia kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba. Sasa yeye ameandika hivi, asema CCM ametangaza kauli mbiu itakayotumika katika kampeni zao za uchaguzi mwaka 2025 ambayo ni kazi na utu, tunasonga mbele. Kuhusu kusonga mbele hakuna shaka, ma CCM yatapora uchaguzi na yatasonga mbele. Kuhusu utu ni uongo. Utu gani watu wanatekwa, kupotezwa na kuuawa? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa anajiuliza Martin Maranja Masese. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema mimi kibodi kama sielewi hivi namna ambavyo amezungumza. Sema lakini kwa ground niko live sana, sifichi hisia zangu against na sitaweza kuzungumzia chochote kile. Mtu mwingine anasema kwamba kura zetu tutazilinda, wajipange, tumechoshwa na unyonge. Mwingine anasema wapuuzi hawa tutawaonyesha show. Mwingine anasema hata msiba wa Sarungi hawaja toa hata pole. Mwingine anasema CCM ndo manini. Mwingine anasema kwamba neno utu kwenu ni msamiati mgumu, tunaomba msijilinganishe na hilo neno. Kuna vijana wengi Tanzania mnajua mlikowaficha. Mkuu wa wilaya fulani kule Manyara alituambia mlivyo na utu katika lile poli. Mateso ya wanayopitia wanaishi karibu na hifadhi, wanajua pia mlivyo na utu, yaani ni uhuni mtupu. Mwingine anasema kwamba CCM ni majini, wanazungumziaje masuala ya utu? Angali watu wetu wakiuawa wanasema kifo ni kifo tu, vijana wanatekwa na maagizo ya Ikulu. Mbeya kule Chaula katekwa na mkuu wa mkoa Juma Homera mpaka sasa kafichwa, hazungumzi kitu chochote kile. Mwingine sema mwaka huu hawana uchaguzi wa kupora. Mwingine sema watakuwa wameshasahau kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwingine anasema kwamba kama msiba tu wa Profesa Sarungi wameshindwa kwenda kumzika, sasa watazungumzia utu gani ambao wanahitaji kuweza kuzungumzia? Mwingine anasema hata hivyo tusonge mbele ni uongo, tunasonga mbele kuelekea wapi? Kama nchi tunapiga mark time hapa hapa, tunaambiwa tutanunua umeme kwa vile transmitter zetu zina uwezo mdogo wa asilimia 20 tu. Ukisoma vizuri kuhusiana namna ambavyo rusi zinatokea Tanzania, basi utagundua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka na hawa watu.